Lete hapa nyumbani. Na mimi nitaita wanakijiji wote hapa wa baadhi baadhi waje kushuhudia mbele yao hukumu nampa hii ile fundisho kwa wengine. Basi sawa, sababu mwenyewe ndo mwili wangu leo umekaa vibaya, nataka niwahi hospitali hapo.
Basi sawa mzee, haina shida.
Ah, nakushukuru sana. Samu. Samu. Ah, chukua kiti peleka ndani. Chukua.
Hizi ndugu.
Safi, kwema ndugu yangu.
Kwema vipi uko kutoka?
Ah, salama, labda wewe.
Yaani mguu huu ulikuwa unakuja kwako.
Ukisemaje ndugu wangu?
Na majanga mengine mazito yamenikuta.
Majanga gani tuna ndugu wangu kila siku nakukuta wewe tu. Hehe.
Yule dogo Danzi kaka yake nimemuona.
Ehe, akakwambiaje?
Yaani kanambia hivi.
Ehe.
Yaani mdogo wake akikamatwa.
Ehe.
Yaani kitu ataka kunifanyia mimi.
Atakufanya nini tena?
Sijui tena yarabi.
Mungu, kila siku mtihani kukuta wewe tu ndugu wangu, maana mazito nakukuta ndugu wangu. Ehe.
Kila siku majanga mimi.
Ehe.
Asubuhi hili, mchana hili, kila kukicha. Sijui nimezaliwa Jumapili siku ya makelele.
Ehe, umechukua maamuzi gani ndugu yangu?
Yaani hapa nyewe nilivyokuwa nakufuata wewe.
Niache moja kwa moja kwa mwenyekiti. Ehe, ukasemaje, ukamwambiaje mwenyekiti?
Yaani ndio hayo hayo yalionikuta.
Lakini taarifa si uliwahi kumpelekea?
Nimewahi kumpelekea.
Haya, poa basi ndugu yangu, unaweza ukamkuta. Ah, poa. Poa basi ndugu yangu.
Hakuna muda machozi yananitoka nikicheki watoto kitaa wamezagaa, yani mpaka kichwa kinauma.
Ulikuwa unasema na shida gani?
Na shida 10,000.
10,000.
Ndio.
Ya kazi gani?
Wewe baba kama una hela mimi nisaidie, mimi ndo nimeshakwambia na shida 10,000.
Pumbavu nini wewe? Bora kama maisha kiuni. Oh, mwanangu maisha yako mbaya layo. Yao mwanangu.
Kwa hiyo blaza, mimi nikiwa na hela sikupage. Mimi nakupaga ila mimi ndo nimeshakupanga hivyo blaza. Kama 10,000 nitoe hapa.
Wewe pumbavu. Oh, mwanangu. Lakini sema nini? Mimi hapa nita 10,000 sina. Ila sema nini mwanangu? Sababu ndio hivyo mwanangu, sababu shazi kikwa. Ila mwanangu tunashiria kibishi. Sawa? Mwanangu hapa ngoja kwanza. Mwanangu hapa hata nusu saa chukua kwenye 10,000. Sawa?
Hapana, mimi nilipotoka huko chakula au ila nataka nipate tumbo kidogo, niwekee chai. Niwekee chai na andazi. Andazi moja tu. Weka miandazi ko.
Moja ndio hapo uloagiza.
Kaa hapo na wewe
Si tayari?
Ni hapo tayari ninapasha tumbo tu.
Haya, poa.
Habari yako mwenyekiti?
Safi kwema.
Samahani mwenyekiti, nilikuwa ninakuja kwako, bahati nzuri nimekuta hapa. Hivi yale maneno uliyafanyia kazi?
Maneno gani?
Niliyokuja kwako.
Ah, kuhusu mtoto yule.
Nimekutana na kaka yake Mabeseni kanitishia amani. Kaniambia hivi, akikamatwa mdogo wake au likimkuta lolote lile, atakunifanya dunia yote itashangaa.
Hilo swala mimi nalifanyia kazi na lipo kwenye mwongozo mzuri. Ila nasikitika kwamba nilimtuma mjumbe akanitie Mabeseni na mdogo wake waje nyumbani. Lakini kwa majibu alirudisha mjumbe kwamba Mabeseni kagoma kuja nyumbani. Kwa hiyo wewe ondoa hofu, ondoa shaka kabisa. Mimi nitazidi kulifanyia kazi hapa nilipo, na nitafuta mgambo na nitamwambia mjumbe kwamba shirikiana na mgambo wakankamate Mabeseni na mdogo wake waniletee nyumbani. Swala wewe kukutishia amani, swala la kukutisha hilo, ondoa hofu. Yeye ndio sheria itamfuata, itafuata mkondo wake. Wewe mama yangu ondoa shaka kabisa. Kuhusu hilo, kama mwenyekiti wako mimi nimelifanyia kazi. Na hata mimi mwenyewe nimechukizwa sana. Maana paka hatua namuita mimi mwenye
Mwanangu nimemila kitambo kweli yani. Ashika. Hii hapo mwanangu tena kula miogo mwanangu. 10,000 sina bwana.
Wewe blaza unazingua.
Nazingua. Nadhani mimi nazingua mwanangu.
Ila sema nini? Ukirudi nyumbani mwanangu utaipata mwanangu. Au vipi?
Nitapata ila blaza, wala kusarudi nyumbani unaletea hizo kutatimuka hata kibanda chenyewe mimi nitatia moto usinizingue.
Ah.
Mwenyewe anazingua hivyo hivyo.
Wewe mwanangu wewe. Ila mwanangu ushakuwa nataka kukubusa. Kipindi hiko mimi nilikuwa ni underdog kama wewe. Nilikuwa magoli mwanangu. Lakini hapo ila sema nini mwanangu? Usinitishe sana mwanangu nikaogopa bure. Au vipi? Mwanangu nataka uwe kama hivyo sasa. Watu wasema wanaishi kibi watu wanakomaa tangu wakali watoto kula leki zake. Mimi na mwendo wa kula embe. Na baridi mwanangu tutakutana.
Ehe, afadhali nimekuona bwa mdogo.
Vipi?
Sio vipi? Wewe si ndo rafiki yake Dazi?
Kwani wewe nakuhusu nini?
Sio unanihusu nini mdogo wangu, nakuonelea huruma sana kwa mambo mnayofanya. Watoto wadogo mnavuta mabange mtaani. Mnajijengea nini?
Maana paka hatua namuita mimi mwenyekiti anagoma kwamba yeye kashapanga ubaya na kashaamua awe tishio hapa kwenye kijiji. Sasa kama kashapanga ubaya na kashaamua awe tishio hapa kwenye kijiji, kwa hiyo na mimi nataka nimuoneshe ukubwa wangu kwenye kijiji. Kama mwenyekiti hilo nitalifanyia kazi. Kwa mamangu usiwe na shaka, wewe ondoa hofu, ishi kwa amani. Sawa?
Haya mwenyekiti, mimi yangu ndo hayo. Maana nilikuwa naishi kwa hofu.
Na kingine kwamba Mwenyezi Mungu akajalia huyu mabeseni akatiwa mkononi na mgambo na poletwa nyumbani, nitatuma mjumbe wangu akufuate kwako uje nyumbani na pamoja na wanakijiji. Kwamba nataka nitoe hukumu watu wote wakiona jinsi ninavyomuhukumu. Si unanielewa?
Sawa mwenyekiti.
Kwa hiyo kawaambie na wengine ambao wanahisi kuhofu kumuogopa huyo mabeseni sijui masufuria, mwambie mwenyekiti anafuatilia jambo hili na karibu huyo mtu mtamgomboka, sawa?
Sawa.
Haya, haina taabu. Safari njema mamangu.
Nijijengea nini kwani nimekuvutia wewe? Au wewe ulinisaidia kununua?
Kwa mdogo wangu ushafikia hatua kunijibu mimi nimekusaidia kununua. Mimi nakuonelea huruma, umri wako mdogo. Kwa sababu ya mambo mnayofanya baadaye yatakuja kukugharimu. Yaani wewe mdau ilibidi uende shule, shona au madrasa au kae nyumbani unasaidia kazi. Wazazi wako wasikia hapo ulipo unavuta bangi mtaani vichoroni, utakuja kuwagharimu wazazi wako. Sema sana unajitafutiaga matatizo anakulaga na ndugu zake. Ushaona? Ila mimi angalia sana mambo mnayofanya hapo. Sio poa hapo. Ushaona nyinyi umri wadogo wadogo watoto. Afu wewe ndo mkubwa kabisa wewe Dazi anakushindwaje wewe na anakupelekesha pelekesha kama hivyo. Acha madudu hayo wewe. Umri huo wewe vute bange. Wewe. Haya bwana. Vitu vya ovyo hivyo wewe umri wako mdogo kuvuta bange wewe.
Yaani wewe dogo zako si unao? Kwa nini usiwapeleke shule dogo zako au usiwapeleke wewe chuo? Si maisha yetu yanakuhusu nini wewe?
Watoto kama nyinyi hamheshimiki nyinyi. Kila siku nyinyi ndio hivyo hivyo tu nyinyi. Sema poa tu hapo.
Alafu unajua watu kama nyinyi kwenye jamii, yaani hata hamhitajiki nyie. Mnafuatilia fuatilia maisha ya watu wa nini?
Haya bwana, umeshinda bwana mdogo. Poa, haina shida, endelea. Ila itakukosti. Mba.
Yaani watoto sasa hivi, yani sasa hivi watu wanafikiria pesa, wanafikiria kutafuta pesa. Mtemi ilikuwa zamani, kina mimavi huko, bunduki huko, mtu anampiga kisu nini. Serikali kupo hakuna. Sasa hivi serikali ipo. Sasa hivi unafanya kitu pap, unakamatwa unawekwa ndani. Wanatafutia matatizo tu wazee wao. Kwa nini? Cha kufanya wao sasa hivi wafanye kazi, watafute hela. Kazi zipo sasa hivi, Mwenyezi Mungu kajalia, alhamdulillah. Wakenda pwani kule Dambwe, wanafanya kazi, wanapata hela. Hayo mengine ya nini wanayatafuta? Mtu sasa hivi umechukua nyavu yako ukaenda kutanda daga wako kilo 10 15 unapata hela. Kaa viboya vyako kenda. Wao matatizo wanayatafuta ya nini sasa hivi? Sasa mimi nitachukulia hatua kisheria na hiki kijiji atakiona cha uchungu kama mwenyekiti.
Hakuna muda machozi yananitoka nikicheki watoto kitaa wameza Yani mpaka kichwa kinauma, watoto wadogo wanavuta sigara. Sasa ni nani atawakemea kama sisi si wazazi? Dogo Msela, Dogo Msela, Dogo Msela, Dogo Msela.
Yaani mwanangu unajua nini? Unajua nikikaaga nyumbani pale sometime nakata kuandika mistari au nikupe ladha kidogo. Usikie vitu.
Tondoke.
Kwanza mnaleta figisu sijui nini mnataka mafizi siyo kisu paka umeme unakata. Kumbuka wali nazi wali wangu wapo Ulaya. Ulisema siwezi subiri mtashushiwa aya. Navaa mmewateka wapinzani nachomeka. Kasio kutempa kachuani na ile cheke chetua yani papasa pasua. Na bana achia huku biti na ungua. Baada ya zila ili dazi anaongoza kuua. Sopandi wa pombe mana na kozi za kenge na sitoi namba namba umekufa kifo cha mende. I don't finish here, have a lot to save it because of time. Let me say goodbye. He's me a go boy by the name DV. Oya we.
Oa.
Yaani mwanangu hapo umeua.
Mwanangu hapo umeua yani.
Oya, hapo unaionaje?
Oya mwanangu, hapo kwenye hapo kati mwanangu. Baadaye nataka niingie kati hapo mwanangu nipige mazaga zing zong. Muona ingia mfukoni afu naondoka zetu studio.
Unaona?
Fresh tu.
Sasa wewe mwanangu unakuja kuzingua pande moja. Tunapanga hivi madili fresh tu, baadaye unakuja kuingiza mambo yako wanawake sijui kitu gani. Achana nayo mwanangu, nyimbo hapa tunaenda studio hapo. Pale kukupaisha pale mwanangu dazi.
Wewe dada, ona ushausha mikono, shida nini?
Wewe acha kakaangu, maisha tu haya.
Kivipi?
Kuna mtoto anaitwa Dazi na kakake anaitwa Beseni. Yaani hao kila siku wanaponiona lazima wanisumbue.
Vipi kwa mwenyekiti ushai kupeleka taarifa hizi?
Kwa mwenyekiti nimeenda sana tu kakaangu hadi nimechoka. Yaani hapa wanaponiona nimetoka kwa mwenyekiti. Kila siku ninavyoenda, yaani maneno yake yale yale, nafuatilia nafuatilia, kila siku anafuatilia. Mimi nishachoka hapa nilipo. Yaani katika kijiji, yaani naomba nihame leo kesho, nishachoka.
Sawa. Ila sasa usije kuzingua. Usije kuzingua mwanangu, narudia tena, usije kuzingua. Manake mimi mwenyewe ndo nakujua wewe.
Oa mwanangu mimi siwezi kuzingua, unajua nini? Wewe mwanangu sana, siwezi kuzingua kwa akipita usela hapa nitaruka nao.
Na usizingue kweli sasa.
Sizingui.
Mimi na imani mazali taarifa zako zimefika kwa mwenyekiti. Bado kakwambia mazali akakwambia anazifuatilia na imani anazitendea kazi kiundani. Sababu jambo lolote, jambo kama hilo la kwenda kushtaki wanakusumbua sijui Dazi na kaka yake. Atapolichukulia kurupu kurupu tu bila kulichukulia kiundani zaidi, na imani litamkosti. Mwache alifuatilie, ushaona? Taarifa yoyote atachopata atakuletea tu, sababu yule naye mwanadamu lazima afuatilie kiundani zaidi. Mimi na imani dadangu kila kitu kitakaa sawa. Hayo Dazi na kaka yake wote ataacha kukusumbua. Usijaribu, jaribu kupambana, usichoke, sababu utapokata tamaa mapema itakuwa ni changamoto kwa upande wako. Huna utachofaidika zidi yao kuwapa kichwa, unaona, na kuwapa sifa ambao kujiona wao ndo kila kitu hapo kijijini. Kwa hiyo pambania maisha yako, usichoke kwenda kwa mwenyekiti. Inabidi uende kila siku kwa mwenyekiti, hata kama hujamkuta, uache taarifa zako pale, chochote kitachokutokea lazima uache taarifa kwa mwenyekiti pale. Wakikusumbua tena lazima uende. Na imani atawafanyia kazi, mambo yako yatakuwa sawa. Usichoke dadangu. Inabidi upambane.
Sawa, mimi navumilia, nimevumilia sana tu, na mimi binadamu na mimi nachoka. Nimevumilia sana sana sana. Yaani hapa yenyewe nimechoka, nimechoka, yaani nipo hoi tabani.
Ndio inabidi uendelee kuvumilia sababu hakuna jambo lilokuwa na mwanzo na kukosa mwisho. Siona, endelea kuvumilia. Si ulikuwa unaelekea hivi?
Ndio.
Ah, sawa tufuatane basi hapo. Kidogo hapo mimi nitakuacha kati hapo.
Msela, Dogo Msela, Dogo Msela, Dogo Msela, matatizo yaishi kitaa, yani kila siku anazidia, watoto wadogo navuta sigara, yani umri bado hajafikia. Dogo.
Wenzetu.